Kido. Sina kuita wewe. Mbona nakuita unanyamaza?
Mzee wangu, kwani tafsiri ya neno kugeuka hiyo na kuangalia? Sasa na nimekuitikia tu.
Nimekuita hapa unatakiwa uitike. Sio nakuita unanyamaza. Kwa nini unanyamaza? Hivi mtoto anajifunza wapi kiburi hicho? Sasa hivi unaona umeanza kukua. Kila nikizungumza unazungumza. Haya mambo unayatoa wapi huu ujinga?
Oya baba wewe, toka juzi mimi nakuona. Kuna hali fulani hivi unayo. Hali hasira hasira. Hali lawama lawama. Mzee, mimi bwana sitaki matatizo na wewe. Wewe ni baba yangu na nakuheshimu.
Mimi ni baba yako. Mimi nimekutoa katika mifupa yangu. Wewe ni mkojo wangu. Mimi ni baba yako mzazi. Unatakiwa unisikilize kitu gani ambacho nataka. Ili nifurahi, niseme sasa na kijana nimekuwa na dume inanisikiliza. Leta binti ambaye mimi namtaka. Sitaki wewe kwenye familia. Sitaki wewe kwenye familia. Sitaki. Mbona lazimisha?
Ah. Kumbe baba bado nao yale yale eh? Mzee, kuna vitu vitatu vya msingi duniani binadamu anatakiwa kutimiziwa kwa haraka. Cha kwanza, ikitokea mtu amekufa, basi anatakiwa azikwe mapema iwezekanavyo. Cha pili, kama mtu anatakiwa kusilimu kwa dini yetu, basi asilimishwe haraka iwezekanavyo. Na cha tatu baba, kama mtu kakuwa mkubwa na amefikia umri wa kuoa, ili kuepuka na kuepusha zinazokuwa na ajabu, basi aozeshwe. Ndio mimi mzee wangu. Sasa mzee, katika hivyo vyote Mungu alivyokuwa ajabu, hata ikitokea imekuwa kuna msiba, aidha mtu kafa au kafiwa, na nyumba hiyo hiyo mtu anatakiwa kuolewa au kuozeshwa, basi Waislamu wanasema hivi, huyo mtu anatakiwa kwanza aoe, alafu ndo msiba uzikwe.
We mtoto wewe. We mtoto wewe, chunga maneno yako. Hivi mimi baba yako ni nani? Au unataka nikuvulie nguo hapa niseme ujue nimekasirika?
Mzee, uone kama unajidhalilisha hapo? Nisikize mzee wangu. Sawa eh? Mimi nakwambia mzee, iwe jua iwe mvua, mimi lazima nioe.
Wekido, Wekido. Ak ak ak. Yaani mliso na akongere. Yaani siku hizi unazungumza na unazungumza. Huyu mtoto ana matatizo gani huyu? Huyu mtoto ni wa kwangu, nimemzaa mimi. Unakuja unaniletea mambo ya kipuuzi. Sasa tutaona kama hii nyumba huyo unamtaka ataingia kwenye hii nyumba. Labda niwe nimekufa. Jinga wewe. Pumbavu.